Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi wakafa wassalatu wassalamu ala rasulihil mustafa, amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikumussalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ismi Nijaya Haya, jina langu naitwa Nijaya Haya. Min talamidhil Mina almurtakizati fi Tabata Bima. Mimi ni mwanafunzi wa madrasa Tumina iliyopo Tabata Bima. Atabakhturu, kutembea kwa kudunda. Hal yajuzu dhalika, je, sheria inaruhusu mtu kutembea kwa mikogo? La, hapana. Qala ta'ala fil Isra, amesema Mwenyezi Mungu mtukufu ndani ya Suratul Isra aya 38, wala tamshi fil ardhi marha, usitembee kwa maringo. Innaka lan takhriqal ardha, wewe ni mepesi sana, hauna uzito ukanyaga ardhi na ikatoboka. Wala tabelughal jibala tula, urefu wako hujafikia urefu wa milima. Kwa mapungufu kama hayo, maringo ya nini? Wala tusair khaddaka linnas, na wala usiangalie watu kwa dharau. Hadha, yajueni hayo. Wassalamu ala manittaba'al huda.
Barakallahu fika.
Fai kuongea kilugha mbele ya watu wasiojua lugha hiyo. Kwa mfano, kuongea Kidigo mbele ya Wazaramu au kuongea Kiingereza mbele ya Wamakonde. Atafasuhu, adabu ya nne, kupeana nafasi ya kukaa. Yaani mwenzenu atakapochelewa katika kikao au atakapokuja katika kikao, basi apewe nafasi ya kukaa. Radu salam, adabu ya tano, kujibu salamu. Mtakapokuwa mpo kwenye vijiwe vyenu, mnatakiwa mjibu salamu mnazotolewa bila ya kubagua. Ghadhul baswar, adabu ya sita, kuinamisha macho chini, yani kutoangalia maovu. Mfano, kutoangalia wanaotembea nusu uchi. Qala ta'ala, amesema Mwenyezi Mungu mtukufu katika Suratun Nuru aya 30, qul lilmu'minina yaghudhu min absarihim, ewe Muhammad, waambie waumini wainamishe chini macho yao, wasiwaangalie wanaotembea nusu uchi. Hadha, yajueni hayo. Wassalamu ala manittaba'al huda.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi alladhi ja'ala al-akhlaqa mi'yaran lil-Islam. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ismi Warda Mgaya min talamidhil Mina almurtakizati fi Tabata Bima. Mimi ni mwanafunzi wa madrasa Tumina iliyopo Tabata Bima. Jamalul akhlaqi a'zamu, mtu kuwa na tabia njema ni jambo zuri sana. Min jamalil ajsadi, kuliko kujivunia uzuri wa sura. Qala ta'ala, amesema Mwenyezi Mungu mtukufu, wa innaka la ala khuluqin adhim, hakika wewe Muhammad upo katika kilele cha tabia njema. Al-Qalamu ni Suratul Qalami aya ya 4. Ya jamalan nasi khalqan la khuluqan, ewe unayejivunia uzuri wa sura hali ya kuwa una tabia mbaya. Atubahi bil makuduri, hivi kweli unajifakharisha kwa huo uzuri aliyokupa Mwenyezi Mungu mtukufu? Watatrukal mukhayyara, na ukajisahau kabisa kuishi kwa tabia njema na ukausafisha moyo wako. Ala tara anna Ajsadi. Hivi hujui ya kwamba Mwenyezi Mungu mtukufu aliyekuumba yughayiruha wa anta la tadri, anaweza kuubadilisha mwili wako na ukawa katika mwonekano ambao we mwenyewe haukuutarajia. Wala stabil mukhayyari, na katika hilo hauna khiari. Wa fil hadithi, na imethibiti katika maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, inna Allaha la yanzuru ila suwarikum, hakika Mwenyezi Mungu mtukufu hatazami hizo sura zenu ambazo nyewe wenyewe mnazoziona nzuri, walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum, Mwenyezi Mungu mtukufu anachokiangalia ni tabia zenu na usafi wa mioyo yenu. Hadha, yajueni hayo. Wassalamu ala manittaba'al huda.
Barakallahu fik.
Subiri. Haya, twende.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalam ala rasulillahi. Amma ba'du. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ismi Munira Jaribu. Jina langu naitwa Munira Jaribu. Min talamidhil Mina almurtakizat fi Tabata Bima. Ni mwanafunzi wa madrasa Tumina iliyopo Tabata Bima. Alhadana, malezi. Hal lil abi an yamnaa bintahu ziyarata ummiha ba'da almufaraqati? Je, baba anaruhusiwa kumzuia mtoto wake wa kike asimtembelee mama yake baada ya wao kuachana? La, baba haruhusiwi kumkataza binti yake kumtembelea mama yake. Wa idha zarat la tutwilu, mtoto wa kike atakapopewa ruhusa ya kumtembelea mama yake anatakiwa harudi mapema. Wa idha maridat fa ummuha aula fi manzilihi, mtoto wa kike atakapoumwa mama ndiyo ana haki zaidi ya kumuuguza nyumbani kwa baba wa mtoto. Idha radhiya, wakati baba atakaporidhia. Wa illa, na baba kimkatalia mzazi mwenzake kuja kumuuguza mtoto wake. Maradatha fi manziliha, baba mpe mama mtoto wake akamuuguze kwake. Hadha, yajueni hayo. Wassalamu ala man ittabaa alhuda.
Barakallahu fik.
Arrahmani rrahim. Alhamdulillahi wakafa wassalatu wassalam ala rasulihil mustafa, amma ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ismi Musa Waziri, min talamidhil Mina almurtakizati fi Tabata Bima, ni mwanafunzi wa madrasa Tumina iliyopo Tabata Bima. Al-ukhuwatu, udugu. Qala ta'ala, amesema Mwenyezi Mungu mtukufu katika Suratun Nisai aya ya kwanza, wattaqullaha wal arhama, muogopeni Mwenyezi Mungu mtukufu na iogopeni dhambi ya kukata udugu. Kuunganisha udugu sio jambo la khiari, bali ni amri ya Mwenyezi Mungu mtukufu. Waqala aidan, na amesema tena Mwenyezi Mungu mtukufu, fahal asaitum in tawallaitum an tufsidu fil ardh, mtakapoacha mafundisho ya dini mtafanya ufisadi duniani. Watukati'u arhamakum, na ndiyo sababu ya kukata udugu. Mafundisho yanayopatikana katika aya hiyo, jambo la kwanza, kuacha dini ndiyo chanzo cha kukata udugu. Jambo la pili, kuacha dini ndiyo chanzo cha ufisadi. Faida za kuunga udugu. Atadhminu, faida ya kwanza, Familia yako itakudhamini na itakutetea. Al-ihtiramu, faida ya pili, familia yako ndiyo iliyobeba heshima yako. Al-inasu, faida ya tatu, familia yako ndiyo itakayokuliwaza. Madhara ya kukata udugu. Al-la'natu, jambo la kwanza, kupata laana. Na maana ya laana ni kuondosha baraka katika kila jambo lako, kwa maana hautafanikiwa hata kama utasaidiwa. Allaumu wal-i'radhu, jambo la pili, watu watakulaumu na watakudharau, kwa maana utapoteza nafasi ya utu wako katika jamii. Vitu vinavyoondosha upendo wa ndugu. Jambo la kwanza, kutoitisha vikao vya kifamilia. Jambo la pili, kutowasiliana kwa muda mrefu. Jambo la tatu, kutoheshimu watoto wa mwenzio. Hadha, yajueni hayo. Wassalamu ala man ittabaa alhuda.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi alladhi ba'atha fina rasulan mutammiman lil akhlaqi faadabana kaifiyatal muasharati. Amma ba'du. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikumussalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ismi Sada Rahimu min talamidhil Mina almurtakizati fi Tabata Bima. Mimi ni mwanafunzi wa madrasa Tumina iliyopo Tabata Bima. Leo nitakukumbusheni kuhusu adabu mbalimbali alizotufundisha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Adabul julusi, adabu za kukaa. La tajlis ala alkursiyi, adabu ya kwanza, usikae kwenye kiti. Walkabiru waqifun, hali ya kuwa mkubwa amesimama. Miongoni mwa mambo yanayokusanywa katika adabu hii, usianze kuongea kabla ya mkubwa wako, iwe kwenye kikao au katika kutoa mwongozo. Usianze kula kabla mkubwa hajaanza kula.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi alladhi ja'ala al-infi'alati mu'allaqatan bin-nashat wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Amma ba'du. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikumussalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ismi Rahma Ibrahim min talamidhil Mina almurtakizati fi Tabata Bima. Mimi ni mwanafunzi wa madrasa Tumina iliyopo Tabata Bima. Muqawimatu sadaqa, vitu vinavyoimarisha urafiki. As-sadaqatu, urafiki. Hiyal manaatu sai yako, iwe ni watoto au ndugu au marafiki. Athaqafatu, kitu cha pili kinachoimarisha urafiki ni malezi mazuri. Ad-dinu, kitu cha tatu kinachoimarisha urafiki ni mafundisho mazuri ya dini. Wa ghairuha, pamoja na vitu vinginevyo. Al-istiqra'u tuhaqqaqu annaha amrun muhimun, utafiti unaeleza kuwa katika rika zote kuwa na rafiki ni jambo muhimu sana. Fi kulli nawahi, iwe utotoni au ujanani au uzeeni. Minha, miongoni mwa tiba za kisaikolojia kupitia urafiki, tashilu taawuni, ni kumrahisishia mtu kupata misaada, wanailul akhbari, na kupata taarifa kwa wepesi, wal inas. Fawaiduha, faida za urafiki. Tuqawi tajriba, urafiki unasaidia kuimarisha uthubutu. Tuqawi nashata, urafiki unasaidia kuimarisha uchangamfu. Tuqawi aqla, urafiki unasaidia kuimarisha akili. Tuzilul khawfa, urafiki unasaidia kuondosha hofu. Hadha, yajueni hayo.
Wassalamu ala man ittaba'al huda.
Hawezi kumsahau mwalimu Mtata. Pia mwanafunzi hawezi kusahau siku aliyovalishwa joho la kuhitimu masomo yake. Adhakiratu dhamina, kumbukumbu ya thamani. Kumbukumbu hii inajitokeza pale ambapo utakapompa mtu kitu cha thamani, mfano umemnunulia nyumba au shamba na kadhalika, hatokusahau. Kumbukumbu hizi mbili ndio msingi mkubwa katika kumwezesha mtu kukumbuka vitu mbalimbali. Hadha, yajueni hayo. Wassalamu ala manittabaal huda.
Barakallahu fi. Arrahmanir Rahim. Alhamdulillahi alladhi ja'ala az-ziwaja mimma twalibil a'la 'ala al-insan fawad'a al-mawaddata was-sakinata fihi. Amma ba'du. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ismi Saumu Ali. Jina langu naitwa Saumu Ali. Min talamidhil mina almurtakizati fi Tabata Bima. Mimi ni mwanafunzi wa madrasa Tumina. Wake hata mmoja, sio mke tu, pia hajawahi kumpiga wala kumfokea mfanyakazi wake. Kaifa yuashiruha, je, mume anatakiwa aishi vipi na mke wake? Alhiwaru, njia kuu ya kwanza ni kuwa na mazungumzo ya kirafiki yaliyobeba ucheshi, tabasamu, upendo na ukaribu. Mume kama atazingatia msingi huo, utakuwa ndio kinga ya magomvi na marumbano. Pia itakuwa ndio nafasi kwa kila mmoja wao kuweka ushawishi kwa mwenzake, ili kila mmoja wao aishi kama anavyotaka mwenzake, na hili linawezekana. Atafahum, mume anatakiwa awe na uwezo mkubwa wa kuyafahamu maneno ya mke na tabia za mwanamke. Kwa mfano, mume atapomsikia mke wake anasema, Baba Juma kila Jumapili anaenda kutembelea familia yake, yeye na mke wake. Mume anatakiwa atambue kuwa anaambiwa aweke utaratibu wa kutoka na mke wake kwa ajili ya kutembelea ndugu. Mume akiweza kufahamu hivyo, ataweza kuondokana na changamoto za kupigana na kudharauliana. Wataishi salama kama anavyoagiza Mwenyezi Mungu mtukufu. Waashiruhunna bilma'rufi, kaeni nao kwa wema. I'tibarul ihtiyajati halun, kwa kuzingatia vipaumbele anavyovihitajia mwanamke ndio ufumbuzi mkubwa wa changamoto zao. Almusharakatu, kwa mfano, mwanamke atakapohusishwa katika mambo yanayoendelea katika familia atajiona yupo katika amani na yupo sehemu sahihi. Wal ihtiramu, mume anatakiwa muheshimu mke kwa kutomsema mbele ya watoto au mbele ya wageni anapokuwa amekosea. Wal ihtimamu, pia mume anatakiwa mpe kipaumbele mke wake katika maisha yao kila siku. Kwa mfano, kwa kumshauri katika baadhi ya mambo. Haqu ta'bir, mume anatakiwa mpe mke nafasi ya kuweza fikra zake. Yaani mume hatakiwi kumuonesha mke wake ukai na hasira wakati anapomweleza jambo. Amma aljidalu walmunaqashatu, ama kubishana au kushindana, vitu hivyo vinaondosha upendo. Fa'ala rajuli an ya'lama, mume anatakiwa ajue ya kwamba madhaifu au mapungufu alokuwa nayo mke kwake ni fursa muhimu sana. Fursa ya kwanza, mume aoneshe ukamilifu wake kwa kumvumilia mke. Fursa ya pili, mume aoneshe ukamilifu wake kwa kumpa mwongozo.
Fursa ya tatu, mume atambue kuwa hiyo ni neema kwake. Kwa mfano, mke angeumbwa na nguvu kama yeye, unahisi nini kingetokea kwa mume mwenye tabia kupenda kupiga? Hadha, yajueni hayo. Wassalamu ala man ittabaa alhuda.
Ismi Suhaibu Abdurrazak. Jina langu naitwa Suhaibu Abdurrazak. Min talamidhil Mina almurtakizati fi Tabata Bima. Mimi ni mwanafunzi wa madrasa tu Mina iliyopo Tabata Bima. Akhlaqur rijali, tabia za wanaume. Arrajulu awwalu shakhsin khuliqa limuhimmati, mwanaume ndio wa kwanza kuumbwa kwa sababu ya kuumbwa majukumu yake. Fal mar'atu, kisha baadaye ndio akaumbwa mwanamke. Almukhtalifani, hao ni viumbe wawili wanaotofautiana sifa zao kwa malengo maalum. Arrajulu, sifa na tabia za mwanamme. Askhanu dami, dami mwanamme ni nzito, na hali hiyo imempelekea mwanamme awe mgumu wa kutoa maamuzi, na hali hiyo imempelekea mwanamme awe mzito kugundua mambo aliyojificha. Askhanul jildi, mwanamme ngozi yake ni ngumu. Hali hiyo imemwezesha mwanamme awe na uwezo wa kuvumilia na kufanya kazi ngumu mwa jambo lake. Alwaqiiyu, mwanamme ni mtu anaendana na uhalisia, yaani mwanamme ashughulishwe na mambo muhimu tu na vitu vyenye manufaa, ashughulishwi na mapambo wala urembo. Ndio maana mwanamme anang'anyiki kirahisi, unatakiwa ufanye kazi ya ziada. Alkifahatu, miongoni mwa tabia za mwanamme ni kujituma kwa ajili ya kuhudumia familia na kuleta maendeleo. Hapa tunajifunza kuwa popote alipo mwanamme panatakiwa patikana maendeleo. Hiyo ndiyo kazi yake mwanamme. Asukutu, uwezo mkubwa mwingine alionao mwanamme ni kunyamaza panapojitokeza jambo la ghafla ambalo bado hajalipatia ufumbuzi, na wala hapigi makelele. Al-anfu wal-ghadhabu, pia miongoni mwa tabia za mwanamme ni ukali na hasira katika baadhi ya nyakati. Hapa tunajifunza kuwa ukali na hasira ni maumbile yake mwanamme, sio chuki wala sio roho mbaya. Hivyo ndivyo alivyoumbwa mwanamme. Hadha, yajueni hayo. Wassalamu ala man ittabaa alhuda.
Alhamdulillahi wakafa wassalatu wassalam ala rasulihil mustafa, amma ba'du. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykumussalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ismi Hudhaifa Bakari, jina langu naitwa Hudhaifa Bakari. Min talamidhil Mina almurtakizati fi Tabata Bima. Mimi ni mwanafunzi wa madrasa Mina iliyopo Tabata Bima. Aldhikrayatu, kumbukumbu. Manil azkaru, nani mwenye uwezo mkubwa kutunza kumbukumbu? Baina rajuli wal mar'ati, kati ya mwanamme na mwanamke. Almar'atu azkaru, mwanamke ana uwezo mkubwa wa kutunza kumbukumbu kuliko mwanamme. Lil asbabi, kwa sababu zifuatazo. Litaghlibi ladhati alaiha, sababu ya kwanza ni ile hali ya kutawaliwa na ladha. Tabia za kumbukumbu. Kumbukumbu yoyote ile itaimarika na kuwepo kwa muda mrefu itakapokuwa imeambatana na ladha au maumivu. Lighifati dami, sababu ya pili inayopelekea mwanamke awe na kumbukumbu zaidi ya mwanamme ni wepesi wa mzunguko wa damu yake. Hali hiyo imemwezesha mwanamke awe na uwezo mkubwa wa kugundua vitu na kutunza kumbukumbu. Fawaiduha, faida za kumbukumbu. Al-iradatu,
Kumbukumbu ndiyo inayomwezesha mtu kufanya maamuzi. Usipokuwa na kumbukumbu ya jambo husika, hautaweza kulifanyia maamuzi na wala hautaweza kupata mabadiliko. Qawamul amali, kumbukumbu ndiyo inayosimamia utendaji. Utakapomwona mtu anafanya jambo lolote lile, tambua kuwa mtu huyo anaongozwa na kumbukumbu.